Hello mtazamaji wa Nteze Media, leo tarehe 26 mwezi wa 12 2024, siku bora kabisa, siku ya kufungua zawadi, ambapo watu wengi baada ya Christmas jana tarehe 25 mwezi wa 12 2024, siku ya leo wanafungua zawadi zao. Sasa jamani, zawadi mtusahau kutusahau jamani. Nteze Media tunakwambia hongera sana kwa Boxing Day siku ya leo tarehe 26 mwezi wa 12 2024. Mimi ni Hassan Nteze Simba, niko tena hapa leo siku ya Chris, siku ya Boxing Day. Nikukumbushe, unaweza ukasubscribe hapo, uka comment, uka like na ukashare, mambo kani mazuri kabisa kwa taarifa zetu zote ambazo ziko zinapita kupitia Nteze Media. Siku hii ya leo tufungue zawadi na kitu kinashika tena kinagonga vichwa vya habari hapa nchini Tanzania. Pia Nteze Media ni kukumbushe kitu kizuri ambacho tukiwa kifahamu, taarifa ambazo zinamhusisha mchezaji muhimu kabisa wa DRC Congo anaitwa Karim Kimvuindi, ambaye huyu ni mchezaji ambaye anahusishwa na wazee wa ubaya ubwela pale Kariakoo jijini Dar es Salaam na Simba Sports Club. Simba Sports Club walituma ofa kuelekea pale Afrika Kusini bondeni kwenye kikosi cha Orlando Pirates kumwania mchezaji wa timu hiyo, kiungo mkabaji na kiungo mshambuliaji anaitwa Karim Kimvuindi, ambaye huyu ni miongoni mwa wachezaji ambao wamehusika kwenye michezo kadhaa ya Orlando Pirates, kwenye michezo ya klabu bingwa barani Afrika na PSL kwenye ligi ya Afrika ya Kusini. Nikukumbushe michezo kadhaa ambayo Karim Kimvuindi amecheza. Mchezo wa Stella Abidjan ambao ni klabu bingwa barani Afrika dhidi ya Orlando Pirates pale Ivory Coast, na Orlando Pirates kulazimisha sare ya bao 1-1. Lakini mchezo mwingine ambapo umehusisha Orlando Pirates na mnyama Karim Kimvuindi amecheza ni Orlando Pirates dhidi ya Al Ahly ambapo wamesare 0-0. Mchezo wa PSL wa ligi pale Afrika Kusini, Orlando Pirates dhidi ya Stellenbosch ambao walifungwa bao 1-0. Mchezo mwingine wa PSL ambao TS Galaxy ya kocha wa Yanga wa sasa Sead Ramovic ambapo walifungwa mabao 2-0 dhidi ya Orlando Pirates. Lakini mchezo mwingine ambapo Karim Kimvuindi alikuwa ndani, Orlando Pirates dhidi ya Amazulu ambapo Orlando Pirates waliibuka na ushindi wa bao 2-0. Orlando Pirates ni miongoni mwa timu ambazo zinafanya vizuri kwenye ligi ya PSL 2024 2025. Ikumbukwe Karim Kimvuindi ni mchezaji muhimu kabisa ambapo anacheza nafasi ya midfield. Ana umri wa miaka 22, amezaliwa mwaka 2002 pale DRC Congo, na pia amepita kwenye kikosi cha under 20 ya timu ya taifa ya Congo pale DRC Congo. Karim Kimvuindi anatumia mguu wa kulia na anacheza vizuri kabisa kwa kupeleka mashambuliaji mbele kuanzia katikati, kwa sababu ni kiungo mshambuliaji. Nafasi yake anacheza katikati na yuko vizuri kabisa kwenye kutengeneza nafasi za magoli, pia kwa assist kuchangia timu yake kuibuka na ushindi katika timu pinzani. Karim Kimvuindi mchezaji sasa kuna taarifa yoyote inazungumzwa kuhusiana na Karim Kimvuindi kutoka pale katika timu ya Orlando Pirates. Lakini mnyama Simba ametuma ofa kuelekea huko Afrika Kusini, yani bondeni kwenye timu ya Orlando Pirates. Orlando Pirates ni miongoni mwa timu ambazo zilishawahi kucheza na mnyama Simba kwenye kombe la shirikisho barani Afrika hapa Bongo Tanzania na kule Afrika Kusini, na Simba kufungwa kwa mikwaju ya penalty na kuifanikisha Orlando Pirates kwenda katika hatua nusu finali katika shirikisho barani Afrika. Kwa mnyama Simba ana historia kubwa sana na timu hiyo ya Orlando Pirates. Kwa kitu ambacho ni cha msingi kabisa ambacho wapenzi na washabiki wa Simba Sports Club wazidi kuwa kukaa tayari kufuatia taarifa kadhaa ambazo zinamhusisha huyu mchezaji mpya katika dirisha hili dogo la usajili ambazo zinamhusu Karim Kimvuindi, mchezaji ambaye amefanya makubwa katika kikosi cha Orlando Pirates. Orlando Pirates ni timu ambayo inafanya vizuri sana barani Afrika, lakini pia wana wachezaji ambao wana hadhi kubwa sana kuchezea timu yote hapa nchini Tanzania na nje mpaka Tanzania. Kwa Karim Kimvuindi anahusishwa na mnyama Simba, wazee ubaya ubwela. Karim Kimvuindi kwenye rate ya mchezo ambao alikipiga pale nchi Afrika ya Kusini dhidi ya Al Ahly alikuwa na rate ya 6.8, alikipiga kweli kweli. Sasa tusubiri tuone nini kitaendelea pale katika usajili huo wa dirisha dogo. Ikumbuke tarehe 15 mwezi wa 12 2024 dirisha dogo limefunguliwa la usajili hapa nchini Tanzania kwa lengo kubwa hizi timu kuboresha vikosi vyao katika mashindano mengi ya ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa hiyo Karim Kimvuindi anahusishwa na mnyama Simba kudondoka pale katika timu hiyo ya Simba Sports Club. Karim Kimvuindi, tunasubiri nini kitaendelea na taarifa zote katika ligi kuu bara hapa nchini Tanzania. Nteze Media ni yako, Nteze Media ni yako. Kwa muda wote tunakukumbusha, unaweza ukacomment, ukasubscribe, ukacomment, ukalike na ukashare, mambo yakawa ni mazuri kabisa. Mimi ni Hassan Nteze Simba, pita kwenye page yetu ya Nteze Media TZ kule Instagram, lakini pita kwenye page yangu ya Hassan Nteze Junior kule Instagram, lakini pia Hassan Nteze Media pale Facebook na Instagram. Nteze Media ni yako, Nteze Media ni yako. Hii ni Nteze Media.